Safi kabisa. Basi mtangazaji mwenza Koplo Misango ambaye kuanzia shindano la mita 800 kwenda juu huwa hakuna ile msukosuko ama wasiwasi mwingi, na ndio huwa unaona hakuna false starts nyingi, maanake huwa wanajua safari ni ndefu na basi huwa wasiwasi haupo kamwe, lakini zile mbio fupi sana kila mwanariadha huwa anajifurukuta aweze kuanza kwa haraka kwa sababu huwa ni mbio fupi sana. 800 meters zinaendelea ikiwa ni mchujo wa pili, ikiwa mwanariadha kutoka timu ya Embakasi ndio anaongoza, ambapo ameacha wenzie na mita kama 6 hivi, ambapo sauti ya kengele hiyo ni ishara kwamba ndio mzunguko wa mwisho. Na inapofika mzunguko wa mwisho, kila mwanariadha huwa anajifurukuta na kujizatiti na kufanya kila awezalo na kutumia mbinu zote zilizo kwenye kitabu chake ili aweze kuhakikisha anapata nafasi nzuri na vile vile kutumia muda mzuri katika mashindano ya riadha. Maanake riadha uzingatifu kabisa huwa ni muda. Basi ushindani kabisa inaonekana ni kati ya Embakasi na Kahawa. Embakasi, Kahawa, Embakasi, Kahawa, Embakasi, Kahawa. Makofi kwao wanapokuja kutimiliza shindano hili. Makofi kwao. Embakasi, Kahawa, Embakasi, Kahawa.
Mwanzia aliweza kutimuka na ametimuka na kuweza kuibuka mshindi akiwa relax, anajaribu kuangalia nyuma.
Na kutumia muda wa dakika 1 sekunde 48.11 au 11.
Embakasi. Embakasi wanasema kauli mbiu yao ni "Together we rise."
Bila shaka ambapo alipatiwa kwa karibu sana na mwanariadha.
Maybach music.
Can anybody out